Kwa majina ni Fatma Hassan, afisa kilimo idara ya shamba la mafunzo katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Mbele yenu nimewaletea teknolojia ya ndege nyuki ama ndege isiyo na rubani yenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi ndani ya muda mchache. Ndege hii ina uwezo wa kupuliza dawa ama mbolea shambani kwa uhakika na ukamilifu, na ina uwezo wa kufanya ndani ya muda mfupi sana. Kwa lisali moja ina uwezo wa kupiga hectares 10 sasa na hekari 25. Teknolojia hii tunaisambaza ama tunatoa mafunzo katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine ili kuwawezesha wanafunzi wetu waendane na teknolojia na wajue teknolojia zilizopo katika kilimo, waweze kuwa mawakala wazuri katika kusambaza teknolojia hizi. Lengo kubwa ni katika kumkomboa mkulima aweze kuendana na kasi ya teknolojia, afanye mapinduzi katika kilimo chake. Pia inasaidia katika kutunza mazingira na kutunza afya ya mkulima, kwa sababu mkulima anapofanya kazi na hii drone ama teknolojia haimlazimu kukaa karibu na kemikali zile ambazo anapiga shambani kwake. Kwa hiyo hii inasaidia mkulima aweze kutunza mazingira pia, kwa sababu inapunguza kiwango cha kemikali ambacho kingeweza kutumika katika eneo kwa zaidi ya asilimia 30, na ina uwezo wa kwenda umbali wa zaidi ya kilomita 2 kutoka alipo mkulima, na pia ina uwezo wa kupanda juu zaidi ya mita 100. Kwa hiyo kwa teknolojia hii, kama wanafunzi wetu wakipata hii elimu ya namna sahihi ya kuitumia, nafikiri watakuwa ni mawakala wazuri zaidi katika kueneza teknolojia hii na kuhakikisha kwamba wakulima wa Kitanzania wanafahamu nini kinachoendelea katika kilimo, teknolojia za kilimo na mbinu sahihi za kuhakikisha kwamba kilimo chetu kinakuwa endelevu na chenye tija.